Tukiachana na mambo ambayo yametokea siku
Chengine ni kwamba mimi kwanza nimsifie Alex. Unajua watu wakiangalia Alex anataka kumuoa Tabu, yaani kuna mtazamo ambao mwingine atasema hili, mwingine atasema hili, lakini mwanamume wa kweli, yani mwanamume hasa anasifika kabisa kama ni mwanamume, sawa. Yani kwa mfano mtu anaweza kusema mimi, kwa mfano mimi Zuma ukiniuliza bwana, unataka kwa mfano unataka kuoa mke wa pili ama nisingekuwa na Habiba unataka kuoa, sawa. Yani mimi najiona mwanamume nikiwa na nikisema labda nikamchumbia mtu kama Gigy Money, nikamchumbia kama Ambalulu, umeona eh? Nikamchumbia kama nani? Yani nataka wale watu unajua yani Gigy Money si unaona kama vile alivyo.
shemeji anacheka.
Mimi sasa ndo nataka nimveshe juba, sawa? Nimveshe hijabu na nikabu ili watu waone kwamba alikuwaje na kwa Zumo kawaje. Ukweli hakuna mwanamke asiyekuwa mtulivu. Wanawake wote duniani watulivu. Basi sisi wanaume ndo tunawafanya wao wasitulie, lakini wanawake wote watulivu. Mimi katika masuala ya kuoa waga siogopagi chochote, unaona? Kwa maana kama Alex nafikiri tulikuwa karibu naye na mpaka ikawa vile. Umeelewa? Mwanamume ili ukamiliki wa wanaume wako. Usisubiri watu watengeneze, watu wajenge, wamweke sawa, nini wewe ndio uingie pale, unakuwa bado. Wewe mchomoe mtu kabisa ambaye watu wanashangaa, hey! Bwana ndo huyu, anaingia msikitini sasa hivi, anaingia au kama imani nyingine anakwenda kanisani, anakwenda. Sasa wewe ndo mwanamume uliokamilika. Kwa hiyo Alex ni mwanamume ambaye aliokamilika. Unaona eh? Yaani amemchukua mwanamke ambaye yani kila mtu atarajia kwamba itakuwaje kwaje. Yaani inakuwaje yani au si yani kweli kabisa hao walianza hii itawezekana vipi itakuwaje? Ndio mambo yanaenda hivyo, miaka inakatika hivyo. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo. Hongera sana kwa Alex.
Okay.
Yeah.
Jambo kubwa ujue.
Jambo kubwa. Na sio kwamba nimemtaja Gigy Money na Ambalulu kwamba labda hajatulia au vipi nataja kwa kikashu. Yaani ni wanawake ambao wanafuja fuja, unaweza sema yani fuja mambo mengi fuja nini, yani mwanamume anakupa huyu bwana atakuja kunichamba nini nini.
Tashtichi yani.
Sasa wewe ukiingia pale mwanamume na ukamtuliza akatulia, basi wewe ndio mwanamume wa kweli. Usisubiri mtu akatulia tena kapoa tena ndo pale asalamu alaykum wa alaykum salam tena mambo baadaye. Wewe mimi hizo sio type zangu.
Okay, sawa. Moja kati ya familia ambazo zinaangaliwa sana sasa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na familia ya kwanza Anko Zumo, hongera sana kwenye hilo pia.
Asante sana, asante sana.
Okay. Tumeona jinsi ambavyo mmekuwa mkimlea Mai na zile amshamsha zake kwenye mitandao ya kijamii na zile drama ambazo tumemwona anaitwa bibi nani yule?
Bikanjunja.
Bikanjunja. Dula kama kamaindi sana Bikanjunja.
Ni Bikanjunja ni kama mind sana Dula. Inaelekea Bikanjunja alikuwa anataka Dula awepo abaki Yanga. Sasa Dula akaenda Simba. Kwa hiyo kampa jina kabisa huyu ni mtoto wa Simba lakini mtoto wa kambo wa Simba. Sio mzaliwa wa Simba yule.
Okay. Bana, wakati ile clip ya Bikanjunja ilivyopostiwa kwenye mitandao ya kijamii wakati anapiga ile simu na akasema hata simu kabadilisha, unaona hapatikani. Watu walimwattack sana kwenye mitandao ya kijamii na nini Dula jinsi ambavyo alivyoandika ile caption. Uliona nayo, ulikutana nayo ile?
Yeah, niliona. Niliona, lakini nafikiri kutoku watu pengine hawaelewi. Unajua kila mtu pengine mimi niko na anko hapa, lakini kuna lugha tunazungumza. Mwingine akisikia anaweza akasema amemkosea adabu hivyo au amemkosea hivyo. Lakini Dula Abdalla ni mtu wetu sisi.
Abdalla ni mwanafamilia.
Ni mwanafamilia.
Yaani ni mtu wa kwetu. Ina maana kama kamwandika Mai, yani labda kaandika Mai labda Nyau, unaona eh?
Yeah.
Ina maana mimi Nyau, Abdalla mwenyewe Nyau, mama Nyau kwa Manyau.
Mama Nyao.
Kwa hiyo ina maana vile ambavyo ulivyosema sisi wote ni wale. Yaani ikiwa kama tunaelewana au sio, ukimta mwenzio paka we, ina maana ukoo mzima ni mapaka, unaona eh? Mbwa kwa sisi wote ni mambwa, mbwa anaelewana na mbwa mwenzie au sio?
Na nafikiri kama
Kwa hiyo sio swala kwamba labda sisi tumekuwa tumelikasirika, hapana. Yaani kwanza ni Abdalla alipofanya vile, yani anajua kabisa kitu gani nakifanya katika familia yangu. Kwa hiyo sio tatizo kabisa. Sema ndio hivyo tena, kila mtu mapokezi yake na haja hawafahamu, lakini na ni vizuri nao mtu mwingine anakuwa anajifunza kupitia hilo, lakini kwetu sisi Abdalla ni mwanafamilia. Yeah.
Watu walisema oh, Dula Makabila anatakiwa amuombe msamaha Maizumo, kwa nini amemuita mtoto mbwa na nini?
kwanza, alafu kabla hajaposti ile pale, yani katoka kuongea na Mai dakika kama 5, alivyotoka kuongea na Mai ndo akaenda akaposti ile pale.
Ngoja kidogo.
Kwa hiyo ni yule ni mtu wa familia, wala watu wasichukulie hivyo, wasipanic hivyo, ni lugha tu ambazo unaweza ukaziongelea kwa mtu ambaye unamfahamu. Yeah.
Kabla Abdalla hajaposti ile aliwasiliana na Mai kwanza. Unaona eh? Ngoja nikuonyeshe kitu kidogo. Yaani kabla Abdalla hajaposti. Kwa hiyo yani mashabiki yani tunataka tuwaambie tu kwamba Tupo vizuri.
Nilikuwa nasoma zile comment nikasema da, Maizumu na mwatake vipi upande wa ndugu yangu Anko Zumo na mkewe.
Hapana, hapana. Huyu hapo Mai, huyu hapo. Unaona? Huyu hapa anaongea na Dula.
Shikamoo. Niko nyumbani. Eh?
Dula Makabila anampigia Mai. Sikia. Unaona?
Eh?
Kwa ndo kaambia wewe mimi unaniita hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo baadaye sasa unaona baadaye sasa ndio akaja kuposti, unaona? Hii unakumbuka, unaona iPhone haiongopi. Dar es Salaam Segerea ilikuwa Jumanne saa Wednesday, okay, Jumatano na ya unaona, afu baadaye sasa usiku wake ndio Dula naye akawa ameposti.
Jumatano hiyo saa 10:33.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kifamilia kabisa wala havina tatizo.
Sawa, swali langu lingine la msingi ambalo pia mimi nataka kulisikia kutoka kwa kwenu, comment yenu jinsi ambavyo mkimlea Mai. Mai ni mtu ambaye pia ana trend sana kwenye kupitia mitandao ya kijamii na watu wazima, anapendwa same time na watoto. Najua mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa inaharibu sana watoto wa kike, lakini pia kwa upande wenu na imani pia ni kazi. Sijui yale ambayo pia nawatokea mtu kama Kajala kwenye mitandao ya kijamii na mwanae Paula, mnayaangalia kwa namna gani? Na je, mnajifunza nini? Na ushauri wenu kwa Kajala hasa ni ukoje?
Kwanza Paula ni mwanetu ama mdogo wetu, Kajala ni dada yetu, unaona, kwa hiyo sisi ni familia. Na kuhusiana na habari za ushauri tunaonana, tunaweza tukashauriana tu vizuri. Isipokuwa sasa unajua kuna kitu kingine, yani Mungu anaweza kama anataka afanye jambo ili watu wengine tujifunze. Kwa hiyo lile jambo linaweza likatokea kwangu wakajifunza wengine, unaona, linaweza likatokea kwako Roja tukajifunza sisi kupitia wewe. Kwa hiyo yaliyotokea kwa Paula na Kajala ni vitu ambavyo kama tutaona kama vitu haviendani kwenye maadili, basi na sisi tunaendelea kujifunza kupitia yeye. Lakini ni Mungu tu kaamua kwamba litokee kwake na sisi tujifunze kupitia yeye. Lakini wakati mwingine inaweza likatokea kwetu na yeye akajifunza. Tunahofia sana kuongea maneno mengi kwa sababu watu wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Sisi wenyewe tuna mtoto wa kike, unaona, tutakamwona mtoto wa kike anapata mitihani kama hiyo, sisi tunaomba dua tu kwa Mungu kwamba Mwenyezi Mungu muepushe, tuepushe sisi na mwanetu na vizazi vyetu, tupate mwisho mwema. Yeah.
Labda unavyoona kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo watu wanamwataki mtoto kama wa Kajala, kama mama, najua unaona mtoto wa kike, huwa ile inakuumiza?
Yeah, naumia kwa sababu najua na ya kwangu yanakuja. Miaka mitatu minne mbele inshallah, na mimi kwangu yanakuja. Kwa hiyo nakuwa kwanza najifunza na vile vile najifunza afu najifunza na ujasiri kwamba hivi vitu vipo na vitatokea na havitoni, sio mimi wa kwanza, vilishawahi kuwatokea watu. Kwa hiyo ni hivyo najifunza.
Sawa, jamangu pia na swali kidogo.
Anko Zumo, nataka nifahamu, ukiachilia mbali kipaji ambacho mtoto wenu yuko nacho, mliwezaje kugundua kwamba Mai ana kile kipaji na mliwezaje pia kukiendeleza hicho kipaji cha Mai?
Hili swali mbona kama mpokezana hivi, hatujaelewa.
Hapana, bibi anapenda sana, anajua sana kumuelezea Mai vizuri sana kuliko mimi. Mimi kazi kazi tu.
Sawa.
Nani Mai kipaji chake tulivyokigundua, kwanza awali Mai alikuwa mdogo na miaka kama 3, akaanza, yani unajua ile mtu kwamba akiona kitu kidogo anakalili, akiona yani pengine ni mziki wa zamani, labda ameplay siku moja tu ndani, kesho anaweza kauimba vile vile. Kwa hiyo tukawa tunachukulia tu ni burudani kwamba pengine ni kawaida tu. Lakini ilipofika miaka 4 sasa, sisi tulivyoanza kazi ya kuigiza, kwa hiyo na yeye akawa anapenda kulilia, tukiigiza zile clip na yeye analilia lilia, anataka kushuti. Tukasema ngoja basi tumjaribishe ili atoke zake nje huko akacheze. Alipokuja tukawa tunashuti naye, yani alifanya kitu kimoja kizuri sana ambapo sisi watu wote tulishangaa, alafu hatukuamini kama ni yeye ambaye amefanya kile kitu. Tukamwambia mrudie tena, akapiga vile vile. Aisee, tukasema huyu mtoto anatufaa. Kwa hiyo tukaanza kumuendeleza kutoka hapo mpaka sasa hivi. Yeah.
Ya hata ile kwa mfano ile Bikanjunja. Yaani ile Bikanjunja unajua mara nyingi sana Mai, kwanza Mai anapenda mtindo wa kuchekana chekana, Mai anapenda kubezana bezana, yani anapenda sana matani matani. Ni ukweli kabisa. Ile Bikanjunja bwana, lile wigi alinunua mamake, siku moja kaenda Ilala kanunua lile wigi. Unaona eh? Sasa huyu mamake si mtu wa kuvaa hijabu.
Mai akamuuliza, sasa mama hili la nini hili? Mai akamjibu, mimi mwenyewe si nimelinunulia nini, naikuta tu nimenunua. Unaona eh? Mama naye bwana kaa bikizee bwana. Unaona? Sasa alichokifanya akalichukua ile ligi akalivaa, akavaa dera la mamake. Afu akachukua fimbo. We Mai wewe. We Mai wewe. Unaona? Sasa sisi tukacheka sana. Sasa siku hiyo hiyo ndio ilikuwa imecheza Yanga ika draw. Yanga ndio umetuchanganya changanya na umedraw draw. Sasa akasema huyu mbona kama tukatupa idea nzuri ya bibi, unaona eh? Sasa tukaamua sasa yeye mwenyewe ndo kaanzisha, sisi tukamuendeleza ile. Yaani mara nyingi kiukweli kabisa Mai anaanzisha kitu, alafu sisi tunakuwa tunamuendeleza.
Mwenyewe
Kwa hiyo lile jina la Bikanjunja, ile ni jina la bibi yetu, bibi yetu mke wa pili wa marehemu babu yetu. Sasa kuna wapo wengi, kuna mmoja anaitwa Biti Abdalla. Lakini sasa ile Biti Abdalla tuko na Biti Abdalla si jina la kawaida tu.
la kawaida.
Lakini ile Kanjunja, Kanjunja ndo nini? Ngoja tumpe Bi Kanjunja. Ndio chanzo cha kumpa lile jina na chanzo cha yeye kutoa ile idea.
Okay. Ukiachilia mbali yeye kuigiza, lakini bado ana play nafasi kama mtoto, sio mtoto tu, mtoto mdogo bado Mai. Na mtoto mdogo ana behavior zake zile za kitoto, saa nyingine makofi, fimbo zinakuwa nyingi sana. Kwake mpataki shida hapa kumchapa chapa kwa sababu nahofia baadaye kuna sini huyu tukimuudhi itakuwaje baadaye kwenye malezi hapo, hayopi changamoto kidogo?
Ya kwenye malezi hapana, kwa sababu Mai yeye ni mpole, ni muoga, afu msikivu. Ni msikivu sana yani. Yaani akiwa anafanya jambo Mai anakatazika kuliko wengine, kuliko hata yule mdogo wake kidogo mbishi mbishi, unaona eh? Na mara nyingi apendi magomvi. Mai yeye kama atakuwa anakusumbua, anakusumbua kuleta mashtaka, kapigwa na mdogo wake, kanyimwa kitu na rafiki yake, ama shuleni mwalimu kamfanya hivi, anaogopa kumwambia, anatuletea ujumbe, sisi tunafikisha shuleni. Kwa hiyo bado zile tabia ambazo sisi hatuzipendi kwa Mai hazijawahi kutokea ikafikia hatua kumchapa.
Okay. Unadhani kwamba bila ya Mai kuingia katika sanaa ingewachukua muda mrefu sana nyinyi kufika katika level ambayo mmefika leo?
Mungu ni mjuzi zaidi kwa sababu ishakuwa tayari tunashindwa kuizungumzia vizuri, lakini ilikuja katikati hapa ikaja kuonekana kama wazazi sisi tunamtegemea sana Mai mpaka ikawa kimaisha, unaona eh? Tukamwambia jamani, sisi hatumtegemei Mai kimaisha kwa sababu Mai ni mtoto wa tatu, tulikuwa na wa kwanza, wa pili na maisha yalikuwa yanaendelea. Bwana Mai ndo anakuwa ni mjini nini? Kuna vitu ambavyo vya ndani vimetokea vya ndani ndani, yani vya ndani ambavyo si vizuri kuvileta hapa rasmi. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapachikwa pachikwa, nafikiri kuna kipindi Mai mkamuoni. Tukasema sasa ngoja tuonyeshe kama hiki ni kipaji na Mai kama Mai haya mambo anatolea wapi. Na ndio maana mpaka leo hata katika ile series ya Jua Kali mnaona jinsi gani yale maneno ambayo anayatoa watu wanacheka, yani maneno ambayo yanatoka asijayakuta kwenye script nimeongezea, yametoka kwetu. Lakini tukaja sasa tukaamua tucheze wenyewe zile kapo zile, mimi na waifu masiara mengi nini pale, Mai alikuwa hayupo tena mpaka tukashinda, tukawa kapo bora, tukaenda Zanzibar huko kula raha, unaona. Kwa hiyo tumeonyesha uwezo kwamba bila Mai tumeweza, lakini Mai ametuunga mkono sana katika kufikisha vipaji vyetu mbali kwa haraka, kwa sababu ni mtoto mdogo, watu hawajatarajia hilo, sisi tunalikubali, lakini bila Mai tunapambana.
Sawa. Okay, moja kati ya kitu ambacho kilitrend hivi karibuni, ingawa pia nilifanya mahojiano na wewe juu ya kile ambacho kilisadiki kwamba wewe umeongeza mke wa pili na ukasema kwamba ile ilikuwa ni kiki. Nataka kusikia upande wa wife kidogo hapa, jinsi ambavyo watu walikuwa wanakuattack kwenye mitandao ya kijamii, maana zile pages za umbea zilikuwa zinaposti bana, wewe umeongeza mke wa pili na nini, zikawa zinakuattack, sometimes wanakutukana na nini. Ilikuwa ikukati kidogo ukimuona Anko Zuma hapa anatukana kwenye mitandao ya kijamii?
Nilikuwa namwambia ajikaze kwa sababu yeye alikuwa kwanza, kabla hatukusema kama ile ni nyimbo, alikuwa ana hofu, ana pressure, yani anahangaika ile anazima simu. Nikamwambia jikaze.
Yeah.
Ndio usanii, jikaze. Kweli akawa anahangaika sana sababu tulikuwa tuko safarini, naambia jamani huyu asije akatutia kwenye mtaro.
Maana nilimpigia simu sasa kupatikana siku nzima.
Ndio alizima simu.
Nikipokea simu nasemaje?
Yeye akipokea tu anasema jamaa sijaoa. Yaani hata kama hajasema hata hello, anasema jamaa sijaoa hivyo. Kwa hiyo nilikuwa namwambia ajikaze, japokuwa mimi sasa mwenyewe baadaye sasa uvumilivu ulikuwa unanishinda, yale maneno yalikuwa mengi.
Yeah.
Maneno yanaendelea huku. Uvumilivu ukawa unanishinda, lakini nikapata dadangu mmoja akanishauri wa nani pale anaitwa Zainabu Mlawa wa Azam, akaniambia Vumilia kwa sababu huu ndo usanii na ndo star. Kama unahisi unatibukwa sana, zima simu, usiingie mtandaoni, lala mpaka mtakapokuwa tayari kuweka jambo hilo wazi kama hii ni kazi. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mgumu kwa sababu hatukuzoea hivyo vitu. Yeah.
Okay.
Mamake Salha alikuwa Vikindu. Alivyosikia kwamba Salha akaolewa mke wa pili na ANKO Zumo, akatoka Vikindu na kwa mguu mpaka Mbagala.
Wacha.
Huo ni ukweli kabisa. Alivyofika lengo lake alikuwa na razi mkononi, anakuja Mbagala kumtolea Salha razi, unaona. Kufika pale kabla razi hajaitoa, akamwambia kwamba mama, mimi tunajitoa nyimbo si kweli. Yaani Salha, yani unakubali kabisa kuolewa na ANKO Zumo kabisa. Wewe unakumbuka mambo fulani fulani. Mama mwenyewe akakumbusha vitu ambavyo tulishakukutana navyo, unaona. Salha akasema mama, si kweli. Naomba Habiba niongee naye. Kwa hiyo Salha akapiga simu kwetu pale akaongea na Habiba na mama Salha, na mimi nikaongea na mama Salha, mama mkwe, nikamwambia kwamba bwana, hatujaoana, hii ni nyimbo tu, tupo vizuri. Sasa baada hapo tu, baada ya kumalizia tu, mama Salha sasa akaanza kulalamika miguu inamuuma. Mama vipi, kumbe katoka Vikindu kwa mguu. Ndio tukampa nauli pale kauli zake, lakini alikuwa na pressure sana mama. Kwa hiyo yani ilikuwa si mchezo, yani ile sidhani kama tutarudia tena ile. Yani si bora tufanye tu kazi.